Hello, what's up everybody? It's your boy Chris Junior all the way kutoka Chris Media 24. By the way, I'm here, I'm good and hope you're good also. So we're here to give information that go viral on social medias, basing on sport, entertainment, the all trending that have been happening. So I'm here to disseminate the information and give what you want. Today we're going to speak about the groups of the CAF that have been happening in yesterday and Morocco. So nini ambacho tume expect zaidi ni kuweza kukuletea makundi ya AFCON ambayo of course draw yake imeweza kufanyika jana pale Morocco. Sasa Tanzania imeweza kuingia kwenye kundi gani? Hakikisha unabakia na mimi, hakikisha unakuwa na mimi ili kuweza kuzipitia taarifa ambazo zimekuwa ni za uhakika zaidi kuhusiana na Tanzania imeweza kuingia katika kundi gani la AFCON, huku tutapita kwenye makundi mengine. By the way, Tanzania yuko kwenye kundi C ambapo yuko Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania. Sasa tuanze tukasome makundi. Group A ambapo kuna Morocco, yuko Mali, yuko Zambia na Comoros. Lakini kundi B yuko Egypt, South Africa, Angola na Zimbabwe, huku group C ambako yuko Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania, na group D ambako yuko Senegal, DRC Congo, Benin na Botswana, huku group E ni yuko Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea na Sudani. Lakini group F yupo Cote d'Ivoire, Cameroon, Gabon na Mozambique. So Tanzania tumeweza kuingia kwenye kundi C ambapo tutakuwa na Nigeria, Tunisia, Uganda na Tanzania. Sasa maoni ya Watanzania ni nini juu ya kundi hili? Huyu anakwambia kama hauwataki wawe tuambia tu hapo wagumu Tunisia, naamini tunatoboa. Mwambie sijaona kundi ambalo tungetoboa. Kundi la kifo sisi tutashiriki. Tunaambia msimamo wa kundi utaisha ulivyopangwa. Tunakwambia tuna imani na Tanzania yetu. Tunakwambia hapa kweli imeangukia na sio kupangwa tena. Nakwambia tuendelee na usajili wa wazawa kutoka nchi jirani. Nakwambia kundi C watatoka wale chini, kwa nini wametokea pamoja na Afrika Mashariki? Nakwambia tukazeni haya kuwapa watu uraia, muda bado. So ni maoni ya Watanzania juu ya group ambalo tumepangiwa kwenye CAF. Sasa awe comment yako ni nini? Tunaweza tukatoboa kwenye kundi hili au ndio itakuwa mdananda, itakuwa utata juu ya utata? Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24, lakini pia Mfiku wa Digital TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinaanguka.